Sio wangu, ni mwaliko, lakini ngoja nilijibie kwa sababu kama alivyoongea mimi ni mjumbe wa mamlaka ya mbolea TFRA. Ni kweli kuna changamoto kubwa kwenye hili swala la bei za mbolea, hasa maeneo ya wilaya au maeneo yako mbali na miji. Kwa mfano, wakala amechukua mbolea hapa Mbeya mjini kupeleka Chunya, ile difference ya bei wakae na kuangalia kwamba tofauti yake ni shilingi ngapi, basi ile iongezewe kwenye bei ya mbolea, na mwisho wa siku mkulima aweze kupata mbolea, na serikali kupitia TFRA itafidia hiyo gharama. Yaani maana yake sio mkulima aongezewe, maana yake wafanye calculation kama ni shilingi 2000 imeongezeka kwenye bei, basi maelekezo tulishayatoa sisi siku nyingi kwamba bei halisi sasa ifanane na eneo ambako mbolea inakouzwa. Chika nimelijibu sawa sawa kwamba bei lazima izingatie umbali wa eneo husika ili wale wafanyabiashara waweze kufanya biashara yetu vizuri. Maana imekuwa ni mkanganyiko maeneo mengi, na utawakala anashindwa kununua mbolea kwa sababu anasema haimlipi kibiashara. Kwa hiyo tushatoa maelekezo, nadhani wakurugenzi wanafahamu, ni swala la kulisimamia tu zile kamati za pembejeo, na hata kama mmekaa mmezijadili, basi mtoe feedback kwa wale mawakala wa mbolea. Sababu kulikuwa na changamoto, feedback inatoa, mnakaa vikao lakini taarifa haiwafikii wale mawakala, mwisho wa siku wanakataa kufanya biashara. Na Mheshimiwa Rais ameweka pesa za kutosha kwenye mbolea ili wakulima wetu waweze kuzalisha na kupata tija kwenye kilimo. Kwa hiyo swala la bei lisiwe kikwazo. Nakushukuru sana.